Mwasiti alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao pata nafasi ya kuhudhuria msibani, na kitu ambacho alikizungumza kupitia E-News ni vile ambavyo walikutana tangu wakiwa THT wakifanya kazi kwa pamoja, lakini pia ushikaji wao wa muda mrefu zaidi. Huyu hapa Mwasiti kwenye E-News kubwa kuliko.
Kuna mtu anataka ajue labda wewe umekuwa ni kama familia ambayo toka THT mpaka sasa mmekuwa kama ni familia. Anataka pia afahamu kipindi ambapo Maunda amekuwa kama amestop kufanya mziki, vitu gani ambavyo alikuwa anapendelea zaidi kuvifanya kwa muda wote?
Maunda sijui alikuwa anafanya nini exactly, lakini nafikiri alifanya kazi hapo katikati. Kuna vitu vingi tu alikuwa anafanya, ndio maana alikuwa ana survive na ndio maana alikuwa ana raha pia. Kama mlikuwa mkiona kwenye mitandao ya kijamii, Maunda alikuwa anaposti vitu vyake kama kawaida tu. Lakini ulikuwa unaona mara chache mziki, mara nyingi unaona anaposti watoto wake ama sehemu zake za kazi. So alikuwa anaendelea na maisha yake mengine. Unajua, kuna kipindi unafika unasema bana, huku naona hebu ngoja ni fanya kitu kingine. Nafikiri ndivyo alichokuwa anakifanya. Alikuwa ana enjoy akifanya show na kakake na babake pia. Nafikiri hivyo pia mmeona show nyingi alikuwa anafanya sana kifamilia zaidi, sio kama vile zamani. So nafikiri ni maisha ambayo yeye alichagua kwenda kwa wakati huo. Sisi wengine tulikomaa zaidi huko kwenye Bongo Flava.
Ni vitu gani labda ambavyo Maunda alikuwa anashare zaidi sana sana na Mwasiti ukiwa kama mtu wake wa karibu? Yani ilikuwa ni rahisi sana kusema nikimtafuta Mwasiti anaweza akawa ni mtu wa karibu zaidi kwa kunisaidia.
Unajua mimi nimemfahamu Maunda 2008 kwa ukaribu. Na nafikiri Maunda alikuwa na jina kubwa kupitia Banana Zorro kama mnakumbuka. Banana Zorro alikuwa amesha mkubwa yani, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri na yeye ndo alikuwa anaenda kwenye ile path. Maunda ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana muziki. So obvious utajua kabisa ni mtu ambaye alikuwa anapigania sana talent yake. So mara nyingi tulikuwa tukiongea, mara nyingi tunaongelea kuhusu muziki na maisha, na alikuwa ni katika wale marafiki ambao, wewe nikwambie kitu, kuna wale marafiki ambao unaweza kuwa nao wewe ukachukua tabia zao. Yaani wewe unatoka huko mtu mzuri tu, lakini ukiingia tu kwenye maisha yake pa unaanza kuchukua tabia za Juma. Wewe Fred unaanza kuwa na tabia za Juma. Kwa hiyo wewe na Fred mnakuwa tabia yenu moja. Lakini Maunda alikuwa hana hiyo tabia. Mimi toka nimemfahamu Maunda mpaka nalala kwetu nini, alikuwa ni mtu ambaye anakuacha uendelee na tabia yako, afu na yeye anaendelea na maisha yake pia.